Kwa jina naitwa Asnati Boas. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo soko kuu. Namshukuru Mungu sana kwa mkuu wetu aliyekuja, mkuu wa mkoa Makonda, sababu anawasaidia maskini, anawanyanyua sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Namwambia asante kwa kukumbuka kwamba kuna wenzetu ambao hawana nani ya kwenda hospitalini. Kwa hiyo matibabu kwa kweli tunashukuru. Kijo kiengaji ashe pookin peretoki yiok nemikindimu ate. Kishukuru sana Makonda pitoki aretoki olorere kwa sababu maskini wananyanyasika sana. Sababu hali yenyewe sasa hivi ukienda hospitalini ni hela. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru, angalau tunamuomba hata apitie kwenye mahospitali kukagua, sababu wengi wanakufa pale. Ni hilo tu.
Na wewe pia labda siku hiyo utahudhuria au kuna ndugu, mtoto, jamaa ambaye pia ni mgonjwa unatamania afike hapo kwa ajili ya kupima?
Nawaomba jirani yeyote atakayesikia aje, na mimi pamoja na familia yangu tutakuja. Kwa sababu hata na mimi ni mgonjwa. Nina uvimbe nilionayo nimeshindwa kwenda kuitoa kwa sababu sina hela. Kwa hiyo nashukuru sana na nitajitahidi kwenda pale.
Okay. Uvimbe labda ni wa muda gani tungefahamu kidogo?
Na muda. Na muda karibia miaka 10 na niliokuwa sokoni hapa.
Na matibabu yake yanahitaji kama pesa kiasi gani?
Nilikuwa nimeenda hospitali nikaambiwa niende na 600,000. Na sikuwa nayo. Kabidi tu nije ninyamaze, Mungu aweke mkono mwenyewe.
Basi siku hizo zote zimetolewa, unajipangaje kwa ajili ya kuwahi pale ili uweze kusikilizwa kwa ukaribu na mapema? Umejipangaje?
Mimi kwa kweli Mungu akinilinda ifike siku hiyo, labda kwenye saa 11 niko kiwanjani.
Sawa, nitamania maoni yako wewe, maoni yako kwa wananchi pamoja na mkuu wa mkoa kuhusiana na siku hizo.
Natamani mkuu wa mkoa, yani ningeonana naye ana kwa ana, ningeshukuru sana, sababu nina mengi ya kumueleza.
Lakini baada ya hapo atatenga siku zingine za kusikiliza kero za wakazi wa Arusha kata kwa kata. Alianza siku 3 akafata zile siku 6 ambazo alitembelea wilaya yote, akianza na wilaya ya Longido na kumaliza wilaya yote. Baada ya hapo anatenga kata kwa kata. Wewe pia kama mkazi wa Arusha umejipangaje kwa hizo siku ambazo yeye atazitangaza binafsi?
Yani nataka ajipange aje kata yetu hii ya Njiro huko. Aje huko aone mwenyewe kinachoendelea kule.
Kwani kikubwa au shida kubwa ambayo inapatikana kata huko chini huko Njiro ni ipi?
Sana barabara. Yani imekuwa mashimo, yani ukishuka kwenye bajaji yani mgongo imefunjika. Isitoshe hatuna usafiri. Wametukataa kwa sababu hatuna barabara. Barabara imeharibika moja kwa moja. Kwa hiyo bajaji ikija ni karibu sana, lakini ajabu ya kushangaza tunaenda kwa 1000 au 800. Au siku zingine tukose kabisa, tunakaa hapo barabarani mpaka saa 5 tukingoja usafiri.
Mimi naitwa Roman Pauli Mfoi. Mimi kazi yangu ni kung'arisha viatu na kushona hapa soko kuu. Nashukuru kwa hii fursa ambayo mkuu wa mkoa ametupa, kwa sababu sisi watu wadogo kama matibabu hospitalini sasa hivi ukienda, kutokana na hali ya maisha jinsi ilivyo, kama una hela, na maana hata ukienda hapo mahospitali kama una hela, hata daktari hana habari na wewe. Lakini kwa hii fursa ambayo mkuu wa mkoa ametupa, yani ni fursa kubwa sana kwa watu wadogo kama sisi. Tunashukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru sana kwa kutuletea fursa kama hii, na tunamshukuru sana. Namuona kama anaenzi ile rais mtangulizi, ile Magufuli ile ambako alikuwa yule alikuwepo, ndio alikuwa na fursa kama hii. Na kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hii fursa ambayo alitupa hii ya siku 7, Siku 6 katika kutoa nafasi kwa watu kama hawa.
Siku 6.
Wewe pia labda utafika pale au kuna ndugu, watoto pia?
Mimi mwenyewe nina mama yangu mzazi, naye anasumbuliwa na azima, ana matatizo ya azima yanamsumbuaga miaka na miaka na magonjwa mengi. Na kwa hiyo ningeshukuru sana kama fursa kama hii hata sisi watoto wake tungeweza kumleta hapo uwanjani hapo, na nitawapa ndugu na jamaa hiyo nafasi hiyo taarifa ili waweze kuleta wagonjwa wao hapo uwanjani hapo nani hapo studio.
Okay, na maoni yako sasa kwa mkuu wa mkoa, maoni yako pia kwa wananchi ni yapi?
Maoni yangu kwa mkuu wa mkoa, tunamshukuru mheshimiwa kwa hii juhudi ambazo ametupa, na nafikiri ameshapita kwenye wilaya nyingi na ameshaangalia mapungufu yaliyoko kwenye mkoa wa Arusha na ameshafuatilia mambo mengi, na tunashukuru sana kwa hii juhudi zake ambazo anafanya katika kujaribu kuangalia mapungufu yaliyoko huko katika mkoa wetu wa Arusha.
Okay, na baada ya kupita kwenye wilaya zote, sasa hivi pia baada ya hili tukio la kufanya matibabu na vipimo bure, atapita pia kata kwa kata kuendelea kusikiliza kero za wakazi mbalimbali wa jiji la Arusha. Wewe pia ni mkazi wa jiji la Arusha, ni yapi umejipanga nayo atakapopita kwenye kata yenu kuelezea kero zako?
Sisi kitu ambacho tumejipanga katika kuelezea kero zetu, ametoa fursa ya angalau ya kunani kuwapa hata watu wadogo kujaribu kuwapa watu wadogo mkopo kwa ajili ya kutuboresha kazi zetu ambazo tunaendelea kufanya sisi watu wadogo kama sisi. Na wewe tunashukuru sana kwa hiyo fursa ambayo ametoa kwa mkuu wetu wa mkoa. Tunashukuru sana. Mungu abariki.